Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadith Allah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ma'ashara al-muslimin, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahbabi fillah, nausia nafsi yangu na nausieni nafsi zenu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa za taqwa kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kwa kuepukana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumshukuru kwa neema zake, itakuwa tumekuwa na takwa katika maisha yetu. Na yule ambaye atakayejipamba na sifa hii ya takwa na uchaji Mungu, basi ameahidiwa mazuri hapa duniani na pia kesho akhera atakuwa ni katika wale waliofaulu. Allahumma ja'alna minhum. Ahbabi fillah, katika wiki iliyopita tuliweza kuangazia sababu ya zinaa kuenea katika jamii. Ikawa ni dharura Ijumaa hii tueleze yule ambaye anayefanya zinaa kuna athari gani mbaya au maafa gani humfikia mtu anayefanya tendo ya zinaa. Mwenye kufanya tendo ya zinaa ameweka tupu yake mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamruhusu. Na katika madhambi makubwa baada ya ushirikina na ukafiri na kuua nafsi, dhambi yenye kufuata ambayo Mwenyezi Mungu hapendi baada hapo ni uzinifu na mtu kufanya usherati. Maashara almuslimin, ikiwa katika khutba iliyopita au katika wiki iliyopita tuliangazia sababu ya zinaa kuenea katika jamii, basi hapana budi ila tueleze katika hii khutba hii yetu ya leo kwa nini zinaa ina madhara na maafa yake huja namna gani na inaleta athari gani mbaya. Zinaa huleta athari kwa nafsi ya mtu yule aliyefanya zinaa na yule aliyefanyiwa na yule mtoto anayepatikana katika zinaa. Kadhalika katika jamii bado pia kuna adhabu ndani ya kaburi, kadhalika kuna hisabu siku ya Kiyama. Maashara almuslimin, ulama wanasema yule ambaye ana tabia kufanya uzinifu na hamtubii Mwenyezi Mungu, asema ulama, azina sawadun fi wajhi sahibi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa nuru katika uso wake, ikawa kuna giza imetandikwa katika mwili wake na uso wake. Ahibati fillah, kando na hayo ulama wanasema wahshatun bainahu wa baina Allah, katika maafa ya zina yanayomfikia mtu anapofanya tendo ya zina, kando na kupata giza katika uso wake na nuru kutoka katika uso wake, kadhalika uhusiano baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni mbali sana na si mzuri. Yani kila anapojaribu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu hafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu ya tendo ya zinaa. Utaona huyu ambaye anayefanya tendo ya zinaa anaposoma Qur'ani hapati ladha ya Qur'ani na utamu wake. Unapoona huyu ambaye anayetenda tendo la zinaa anaposwali, anaposema Allahu Akbar, swala ile hajui ladha yake wala utamu wake wala hahisi uzuri wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, aona ni kama ni tendo lolote lingine analolifanya. Hii ni hasara inayomfikia mja pindi uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuharibikiwa. Anapotoa sadaka, ile sadaka ahisi kana kwamba haijaleta athari yoyote. Hii giza au hii wahsha, mtu huhisi upweke kwamba yeye ajaribu kuwa karibu na Mola wake, lakini aona kwamba kuna pazia imewekwa. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni amrudie Mwenyezi Mungu na achane na tendo ya zinaa. Kwa nini? Akiendelea na tendo ya zinaa, kila anapofanya tendo ya zinaa ile upweke huzidi na umbali baina na Mwenyezi Mungu huzidi kuwa mbali, mpaka mja akahisi kwamba nimefika mbali wala siwezi kurudi nyuma. Maashara almuslimin, je, kuna faida gani sisi kuishi hapa duniani ikiwa hatuwezi kupata utamu na ladha ya ibada? Kuna faida gani sisi kuishi hapa duniani ikiwa twasoma Qur'ani wala Qur'ani haingii katika nyoyo zetu? Kuna faida gani ya sisi kuishi hapa duniani ikiwa twaswali twasema Allahu Akbar, twasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na hata hatujui twasema nini? Katika sababu ya mtu kufika daraja hii ni mtu kufanya tendo ya zinaa, waliyadhu billah, alwahsha bainahu wa baina Allah. Katika maafa yanayomfikia mtu anapofanya tendo ya zinaa ni mtu kutoaminiwa na watu kumwona kama ni khain, mtu aliyekuwa na khiana. Na hii tendo ya zinaa hufanya mtu ashindwe kukualika nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu ajua wewe ni mzinifu, utamwona mke wake na utaona watoto wake. Mtu anapofanya tendo ya zinaa, bali hata si katika masala ya heshima peke yake, kadhalika katika biashara, mtu akijua huyu mtu ni mzinifu, ajua kwamba huyu mtu ni khain, aenda kulala na wanawake wa watu na watoto wa watu, inakuwa sababu ya milango ya riziki kufungika. Katika maafa ya zinaa ilivyokuja katika baadhi al-Israiliyat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, nitamtia ufakiri na umaskini yule ambaye anaifanya tendo ya zinaa. Wabilaks, yule mwenye kutafuta halali, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kumfungulia milango ya riziki. Wabilaks, huku mwenye kufanya tendo ya zinaa ufakiri utamwandama hata kama ni baadaye, na huyu mwenye kuoa atafuta halali hata kama hana, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia hata kama ni baadaye. Mwenyezi Mungu hajalala. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu asema katika kitabu chake, wa ankihu al-ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlih. Mwenyezi Mungu asema waozesheni vijana na wanawake waoane, hata kama wataanza katika umaskini na shida. Mwenyezi Mungu asema mbeleni itakuja nitawafungulia, Mwenyezi Mungu asema nitawafungulia milango ya riziki. Wa bilaks, yule mwenye kufanya tendo ya zinaa umaskini utamwandama, bali atafika hadi ya ufakiri. Maskini ni yule mtu ambaye yuweza kulipa bili yake hata kama ni 50%. Fakiri ni yule mtu ambaye hata 50%, asilimia 50 ya mahitaji yake hawezi kuyasimamia. Sasa yeye hatakuwa maskini, bali atakuwa ni fakiri, waliyadhu billah. Katika maafa ya zinaa na athari mbaya yanayomfikia mja ni madhambi atakayoyabeba pindi anapozaliwa yule mtoto. Na huyu mtoto anapozaliwa utakuwa umemsababishia maisha ya dhiki. Kila mmoja akimuona yandhuru ilayhi biaini izdira, kila mmoja akimuona yamuona huyo mtoto kwa macho duni, bali huitwa mwana haramu. Aliyesababisha huyu mtoto kuishi maisha ya dhiki ni nani? Ni hawa wawili waliozini. Huyu mtoto aliyekuja duniani kuonekana kwamba yuadharauliwa, nani aliyesababisha? Ni hawa wazazi wawili, bali huenda ni hawa watu wawili waliozini, waliyadhu billah. Bali wengine hufika had humuua yule mtoto wakamtupa katika pipa au katika kisima au wakamtumbukiza katika choo, waliyadhu billah, au wengine wakampeleka katika milango ya msikiti wakamwacha kabaridi mtoto hata huenda akafa. Na huyu mtoto akifa watakuwa wamefanya dhambi mara mbili.
Na huyu mtoto akiwa atatolewa ile mimba yake imefika miezi 6 au 7, akatolewa akafanyiwa abortion, basi pia wameua nafsi. Na mwenye kuua nafsi, basi mtu kama huyu kuna adhabu kubwa ya msubiri. Kilichompelekea yeye kuua nafsi hii ni kwamba alifanya tendo la zinaa, mimba ikapatikana, wakaona ni aibu, wakaamua kufanya abortion au wakaamua kumtupa yule mtoto na kumweka kwenye pipa au kwenye choo au kwenye mtaro au kumpeleka katika sehemu ambapo yule mtoto huenda akafa. Sasa huyu atakuwa amebeba dhambi pia ya kuua. Haya ni maafa na athari ya zinaa. Na huyu ambaye ataua mtoto ataulizwa mtoto mdogo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, bi ayi dhanbin qutilat, ameuawa kwa nini huyu mtoto, kwa sababu gani? Bali yule mwenye kuua nafsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yaqtul mu'minan muta'ammida, yule ambaye atakayeua nafsi ya mu'min mutaammida, kusudi, fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Malipo haya manne, mwenye kuua nafsi, yule atakayemuua huyu mtoto mdogo, hata kama amezaliwa katika uzinifu, wanastiri aibu, lakini huku amepeleka kufanya madhambi makubwa zaidi. Mwenye kumuua huyu mtoto, basi Mwenyezi Mungu asema atakayeua hii nafsi, basi kusudi, fajazauhu jahannam khalidan fiha, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atadumu muda mrefu ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kando na hayo, waghadhiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu atamkasirikia huyu mtu, atapata hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaanahu, na ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana huyu mtu hatapata rahma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waadda lahu adhaban adhima, na huyu Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu kubwa iliyoje, waliyadhu billah. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam awakanya watu wasiue nafsi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari, lan yazala almu'minu fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu yuko katika khairi, amesalimika na maafa nyingi maadamu hajamwaga damu. Lakini pindi mtu atakapomwaga damu au atakapoua nafsi, basi huyu yuko katika hatari kubwa. Bali Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu akokotezea maana hii ya aya hii na hadithi hii, asema Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, asema inna min wartati al-umur allati la makhraja liman awqa'a nafsah, katika mambo mazito ambayo mja aweza kufanya na akishafanya hana njia ya kutoka katika hali hiyo, asema safku dami al-haram, ni yule atakayemwaga damu ya haramu bighairi hilli, bila halali, na kawa ni mwenye kuua nafsi. Asema Abdullah ibn Umar, katika mambo mazito mwanadamu aweza kwenda naye mbele ya Mwenyezi Mungu, ambayo akishafanya hilo tendo hana njia ya kutoka katika hali hiyo, ni mtu ambaye ameua nafsi na kumwaga damu. Huyu basi ajue ana mazito siku ya Kiyama. Na yote yamesababishwa na nini? Na yote yamesababishwa na mtu kufanya tendo la zinaa, akapata mtoto wa haramu, akawa ni mwenye kumua, ikawa ni dhambi juu ya dhambi. Yule mtoto akiuawa ni hasara, akiishi yule mtoto yoishi maisha dhiki, kila mmoja humwita mwana haramu, mwana haramu. Bali ikifika mahali yule kijana akifika umri, akipeleka posa, watu wakataa, huu mwana haramu hatuwezi kumpatia posa, na madhambi si yake. Aliyesababisha mtoto huyu kupata maisha ya dhiki ni nani? Ni wewe uliyezini, waliyadhu billah. Ahibati fillah, katika aina ya zinaa yenye kumpelekea mtu kuangamia, kwa sababu ulama wamesema zinaa iko katika daraja tofauti tofauti, na kuna baadhi ya zinaa mtu akifanya tendo la zinaa na mtu fulani au binti fulani, basi huyu mtu ajue kwamba madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko mwingine aliyefanya tendo la zinaa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mtu ambaye anayemkosea jirani, akawa ni mwenye kuzini na binti wa jirani yake au mke wa jirani yake, huyu mtu haingii peponi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, La yadkhulu aljanna, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, la yadkhulu aljannata man la ya'man jaruhu bawaiqa, hatawahi kuingia peponi huyu ambaye atakayekuwa ni mwenye kumtia dhiki jirani yake wala hapati amani kutokana na shari zake. Na katika shari kubwa aweza kumfanyia na katika kosa kubwa aweza kumfanyia jirani yako ni uzini na mke wake au mtoto wake au dadake aliyekuwa karibu. Katika mambo mazito ambaye mja atakumbana naye siku ya Kiyama, itakuwa sababu ya yeye kutoingia peponi bali kuingizwa motoni, ni mtu kumfanyia khiana jirani yake, waliyadhu billah. Ahibati fillah, na katika zinaa iliyokuwa mbaya zaidi ni mtu kuzini na mwanamke ambaye mume wake ametoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu, mume wake ametoka kwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, akiwa yuko nje, basi huyo akatumia hiyo fursa, kama ilivyokuja katika hadith iliyopokea katika Sahihi Muslim, hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hurmatu nisai lmujahidina ala alqaidin ka hurmati ummahatihim. La ilaha illa Allah. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uharamu wa mwanamke ambaye mumewe ametoka kwenda kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu ama ametoka kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu ni uharamu ya mtu kumwendea mamake. Yani daraja ya mtu kuzini na mwanamke huyo ni kama mtu amezini na mamake, waliyadhu billah. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia, wama min rajulin min alqaidina yakhlufu rajulan min almujahidina fi ahlihi fayakhunuhu fihim illa wuqifa lahu yawma alqiyama. Na hakuna mtu ambaye atakayeamua kwenda kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, au kwenda kueneza dini ya Mwenyezi Mungu, au kwenda kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu, akatoka akamwakilisha mtu, mimi nasafiri, julia hali familia yangu. Kisha huyu aliambiwa julia hali familia yangu akafanya khiana, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa wuqifa lahu yawma alqiyama. Kisha huyu aliyefanyia khiana, aliyeaminiwa kisha akafanya khiana, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kisha angalia hali kama hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, upande mmoja ni huyu aliyefanya khiana na upande mwingine ni huyu aliyekosewa akafanyiwa khiana. Kisha atafanywa hisabu, kisha ataambiwa fayakhudh min amalihi ma sha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia yule aliyekosewa, yule aliyetoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu akafanyiwa khiana na huyu aliyemwamini, kisha Mwenyezi Mungu atamwambia khudh, fayakhudh min amalihi ma sha. Mwenyezi Mungu atamwambia chukua katika amali zake huyu unazozitaka. Sasa yule amekuja kushtaki na huyu ndo aliyeshtakiwa. Mwenyezi Mungu amwambia hukumu yangu ni kwamba wewe madamu amekufanyia khiana na ulitoka kwa njia yangu na kwa ajili yangu, chukua katika thawabu unazozitaka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza swali, fama dhannukum, mwadhania nini? Wafikiri atabakisha na thawabu? Atazichukua zote, swala zake, saumu yake, haji yake, kila kitu atachukua. Waliyadhu billah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika maafa yenye au katika madhara yenye kumfikia mja anapofanya tendo la zinaa, kando na nuru ya uso kutoka katika uso wake, waliyadhu billah, nuru ya imani pia hutoka katika moyo wake. Mtu kama huyu akiendelea na tabia ya uzinifu, nuru ya imani hupungua kidogo kidogo mpaka imani katoka katika nafsi yake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyopokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mtu ambaye anaizini na anaitabia uzinifu akawa ni mwenye kufanya tendo la zinaa ila imani hutolewa katika mwili wake ikabakia mpaka katika kichwa chake, imani ikabakia kidogo. Sasa imani hupunguzwa, ikawa nuru ya imani yapungua kidogo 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 mpaka mwisho moyo wake ikawa ni yenye kutanda na ikawa ni yenye kufikia moyo wake, giza ikafikia katika moyo wake. Maashara almuslimin, katika maafa yenye kumfikia mja katika maafa yenye kumfikia mtu anayekuwa na tendo ya zinaa ni mtu ambaye anayekufa katika hali ya uzinifu kisha hakumtubia Mwenyezi Mungu na dhambi hilo. Mtu kama huyu ameandaliwa nini kaburini? Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyu siku ya Kiyama, asema nilioneshwa watu ambao waliokuwa katika tanur. Tanuri ni kama vile oven au tanduri tunavyoita. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaoneshwa watu wanawake na kwa waume, wanawake na wanaume waliokuwa wakipata adhabu pale ndani, ili hali wako uchi. Fayatihim lahabun, kisha huja ikaja ni flames, ikaja ni moto yaja kuwabeba. Sasa wamekuwa katika hali ya oven, wamefungika kwa juu na huku chini wako. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamechomeka na wanapata adhabu ndani ya kaburi, na wamekusanya wote, wazinifu wote wamewekwa sehemu moja. Sasa ajaribu kutoka, akipanda akipanda, akijaribu kutoka nje, huja moto ikampiga ikamwangusha chini kwa ile joto na adhabu inamfikia, waliyadhu billah. Na hii ndo inakuwa hali ya mtu aliyekuwa na uzinifu ambaye hakumtubia Mwenyezi Mungu. Hali hii hudumu naye mpaka siku ya Kiyama, na hii ni adhabu yenye kuwafikia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza juu ya adhabu ya kaburi katika Suratu Ghafir. Mwenyezi Mungu asema, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Kila asubuhi na jioni watu wa Firaun hupata adhabu, hao hupata adhabu ya moto kila wakati mpaka kufufuliwa siku ya Kiyama. Hiyo ndio itakuwa adhabu. Maashara almuslimin, katika maafa ya zina ulama wasema azina dainun fahdhar, azina dainun fahdhar. Ulama wanasema zina ni deni, basi tahadhari, onyo kali kufikie, kwa sababu zina ni deni. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith iliyopokewa na Ahmad wa Tabarani na hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu, kwamba alimjia kijana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulallah, idhin li fi zina, ya Rasulallah, nipe ruhusa nifanye uzinifu. Mimi kuna binti nimempenda na nina hamu ya kufanya tendo la ndoa, basi naogopa kupata adhabu siku ya Kiyama, kwa hivyo nipe ruhusa ili nisipate adhabu siku ya Kiyama. Nikiulizwa kwa nini umezini, tasema Mtume amenipa ruhusa. Faaqbala qaumun alayhi wazajaruhu, wakainuka watu wakamkasirikia, wakamwambia huyu amemkosea heshima Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu mah mah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia achaneni naye. Faqala udnu fadana minhu, akamwambia njoo karibu. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza maswali manne. Akamwambia atuhibbuhu li ummik? Qala la wallahi. Asema ya la wallahi, sitamani mama mtu kuja kuzini na mamangu. Akamuuliza afatuhibbuhu li ukhtik? Atuhibbuhu li ummik? Afatuhibbuhu li ukhtik? Qala la wallahi ya Rasulallah. Qala atuhibbuhu li ammatik? Qala la wallahi ya Rasulallah. Qala atuhibbuhu li khalatik? Qala la wallahi ya Rasulallah. Qala wala nnasu yuhibbunahu li khalatihim wa li ummahatihim wa li akhawatihim wa li ammatihim. Kadhalika watu hawapendi watu kuja kuwafanyia usherati na kuzini na wake zao au mama zao au dada zao au shangazi zao au mama zao wadogo. Hakuna mtu anayeridhia. Ndipo Imamu Shafii akatoa onyo akasema, man zana yuzna bihi, man zana yuzna bihi, yule ambaye atakayefanya zinaa na wengine basi ajue ni deni atakuja kulilipa, basi na wake pia watakuja kuharibiwa. Kumalizia katika maafa ya zinaa ni kwamba huyu mtu aliyekuwa na tabia ya kuzini, hata akifufuliwa akiwa na mke wake, akioa mke wa halali, huwa ni ana wasiwasi na mke wake, na kuwa na wasiwasi na mke wake kwa sababu ajua amelala na watu. Mke wake akizungumza na mwanamume afikiri kwamba huyu wazini naye, Hii ni wasiwasi na adhabu anapata katika nyumba yake, na hana utulivu katika moyo wake, kwa sababu maadamu aliharibiwa nje, basi atakuwa hana utulivu kila saa, ana wasiwasi na mke wake, ana wasiwasi na watoto wake, kwa sababu ni deni, na hilo ni deni ambalo atakalilipa ikiwa hatamtubia Mwenyezi Mungu. Lakini atakayemtubia Mwenyezi Mungu ameahidia kwamba tauba yake itakubalika, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie tauba yake. Kumalizia khutba hii yetu ya leo, yule ambaye aliyefanya tendo ya zinaa na yataka kumrudia Mwenyezi Mungu achukue hatua gani na mikakati gani ili tauba yake ikubaliwe? Jambo la kwanza, ajue ya kwamba hakuna dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa utamwomba msamaha. Kwa hivyo, ikiwa mmoja wetu ana tabia ya uzinifu, basi leo iwe ni mwisho. Na hatua gani utachukua? Jambo la kwanza, wale ambao unaofanya nao uzinifu, kata mawasiliano nao. Kama ni namba badilisha, kama ni sehemu ni uhame, lazima ubadilishe mwenendo wako. Hilo la kwanza. Na lazima ubadilishe mawasiliano na wale watu ambao wanaokufanya uangukie katika tendo la zinaa. Jambo la pili, mwombe Mwenyezi Mungu msamaha na ujute. Usiwahi kufurahia tendo la zinaa. Maadamu ushafanya, kila shetani anapoleta katika akili yako na kujaribu kukushawishi, basi ujue ya kwamba hii ni mbinu ya shetani kutaka wewe ufurahie na uone utamu na ladha ya zinaa. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, swali raka mbili, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda unapomwendea na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi. Mwenyezi Mungu asema, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Mwenyezi Mungu asema, pindi unapopata ushawishi na wasiwasi kutoka shetani, anapotaka wewe utamani mashari na madhambi uliokuwa ukiyafanya, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu asema fasta'idh billah, muombe Allah kulinde na shari ya huyu shetani. Innahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu, unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, e Mola najilinda na huyu shetani na shari zake, Mwenyezi Mungu asema innahu huwa samiul alim, Mwenyezi Mungu yakusikia na yuwajua. Ay sami'un biduaik alimun bihalik, Mwenyezi Mungu ajua unaposema a'udhu billah, e Mola nilinde, Allah yakusikia. Alimun, na yuwajua katika hali gani Mwenyezi Mungu atakuokoa. Kando na haya, katika njia ya kumtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye aliyefanya tendo ya zinaa, ni mtu kuleta istighfari kwa wingi na kufanya amali nyingi, kama mtu kuswali usiku, kutoa sadaka. Yani baada ya kufanya dhambi iwe ni kafara ya kufanya huku. Maashara almuslimin, katika mambo mwanadamu aweza kufanya baada ya kufanya tendo la zinaa ili kurekebisha mwenendo wake ni mtu kushikamana na qiyamul layl, ni mtu kufunga mchana hasatan siku ya Jumatatu na Alhamisi na ayyamul bid, usiku wa swali, mchana wafunga, waleta dhikri na istighfari na kusoma Qur'ani kwa wingi, kadhalika kubadilisha mawasiliano na watu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanaofuata mema na wanaepukana na shari. Twasema Allahumma habib ilaina al-iman wazayyinhu fi qulubina wakarrih ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma tahhir qulubana, Allahumma hassin furujana, Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.